Unasema unatokea kanisa gani?
Kanisa la Ukombozi.
Na hiyo degedege imeanza lini?
Sio muda mrefu, sio muda mrefu sana, ila wiki iliyopita ndio nilipigwa tena Jumamosi.
Fire! Jesus name. Fire in the name. Fire! Kwa jina la Yesu Nazareti, madhabahu ya shetani toka. Fire in the name. Fire! Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Simama madhabahu ya kanisa la Mtume Paulo, Mungu akuongoe. Yesu ajidhihirishe. Mungu wa madhabahu hii ambayo ni mfalme wa mbingu, toa degedege hiyo. Fire in the name. Bye bye. Bye bye. Fire! Take it. Take it. In Jesus' name, take it. Fire in the name. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Biblia inasema hakuna uchawi kwa Israeli wala hakuna kwa Yakobo. Mimi nasema mzee, you are free. Take it. Out. Take it. Fire! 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 In the name of Jesus. Yesu achangamani. Fire in the name. Fire in the name. Kwa jina la Yesu Nazareti. Yesu yuko hai. Fire! Out! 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 In the name. Fire! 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 Makofi kwa Mungu aliye hai. Fire in the name. Fire in the name. Out! Out in the name. Jesus name. Fire in the name. Baba nakushukuru. Fire in the name. Out! In Jesus name. Bye bye. Asante. Ingiza nafsi yako na roho yako ndani mwake, ambacho cha kwako kisiingie tena kuanzia leo. Be free in Jesus name. Mwamshe. Simama mzee. Niangalie. Sema sasa Bwana Yesu. Haya, tembea kwa kule mzee, tembea. Tembea nenda kule. Tembea. Tembea, tembea mzee baba. Simama. Niangalie mimi. Haya, tembea kule sasa.
Ulikuwa kiongozi wa na kwa bosi wenu.
Evans.
Yeye akawacha kukimbia. Na mpaka leo anamsumbua huyu. Ndio maana mimi mwalimu akikorofisha kumpiga na ugomba. Sasa kama hii imeenda hivi hapo utafanyaje? Ndio maana nasema mzidi. Hey, hapo kumpiga mimi mzidi nguvu, sio nazidi nguvu. Mjeleka. Sasa niguse wapi? Sasa nitakuja saa 3 asubuhi. Kama njama kama hii. Angalia. Kakidole kama haka. Sasa nenda kupigana na nini? Tatizo lako halitakwepa. Mkono wa Bwana uko juu. Yesu uko juu. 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 Juu zaidi. Basi. Unapoona angalia mbele. Na ni kwa sababu muda sina. Kanisa hili nishawaambia hatuna hii wiki ya alama inaenda hapa Jumapili. Ni kufuta alama.
Mimi naitwa Walter Lema. Nililetwa hapa na Evans. Evans yeye anasali hapa. Yeye ni rafiki yangu muda mrefu. Alinileta hapa, alinileta toka hospitali ya Aga Khan, akanileta moja kwa moja hapa. Ni muda mrefu amekuwa akinishuhudia kanisa hili. Bwana njoo kanisani kwetu, njoo kanisani kwetu. Nasema nitakuja, wala usiwe na wasiwasi, nitakuja. Sasa wiki mbili zilizopita nilipata changamoto, nilipata stroke upande wa kulia, nikaenda kulazwa Aga Khan. Nikalazwa Aga Khan, wakanitibu. Waliponitibu wakaniambia sasa unaweza ukaenda nyumbani ukapumzika. Kufika nyumbani tu ile nafungua mlango naingia ndani, nikaanza kusikia tena kizunguzungu na hali fulani ya ajabu inanitokea. Basi ikabidi nitoke nje mbio. Nilipotoka nje nikakimbia chini, nikadondoka chini, nikaanza kuzunguka. Sasa na nilikuwa mwenyewe, nikaanza kuzunguka. Sasa kulikuwa kuna wanafunzi wangu wako around, walikuwa wanakuja kunisalimia baada ya kuona kama nimerudi. Sasa wakanikuta niko chini pale nazunguka chini, ndio wakaja wakanishikilia. Sasa hapo mkono na mguu ukawa haufanyi kazi tena, ndio wakanichukua wakanipeleka, kwa sababu wakati nilipopata fahamu nikaambia naomba mnirudishe Aga Khan, maana nimetoka sasa hivi Aga Khan. Wakanirudisha Aga Khan. Tukafika Aga Khan wakasema, mbona wewe si umetoka nusu saa iliyopita, imekuwaje tena? Sasa sijiwezi, nimewekwa kwenye wheelchair, wakanirudisha wodini. Nilazwa muda mrefu tu kama wiki, nikafanya MRI kwenye kichwa Bugando, alafu wakaniambia, nikachukua ile ripoti nikarudisha Aga Khan. Aga Khan yule dokta akaniambia uje uchukue majibu.
Njoo nikusomee maradhi yako. Akaenda akanisomea, lakini wakati naenda kuchukua hayo majibu nikampigia Evans, nikamwambia Evans, naomba nikitoka kuchukua majibu haya, naomba twende kwenye kanisa lako ambalo unasali.
Ndio.
Evans akasema mimi nakuja immediately, ukishapata majibu wewe niambie, nakuja kuchukua. Basi nilipopata majibu yangu nikamwambia Evans, tayari majibu yangu yameshatoka, niko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye kanisa lako. Basi
Kwa sifa na utukufu wa Mungu tu mzee wangu hapo. Tumshangilie Mungu. Ni kitu gani hasa ambacho kilikufanya ukampigia simu Bwana Evans, njoo haraka unipeleke kwa Mungu wako?
kwa sababu kama kuomba nimeomba sana,
Ndio.
kama kuombewa nimeombewa sana, lakini sasa je, ni kitu gani ambacho kinachonikuta sielewi.
Ndio.
Sasa nikasema hapana, nimepata haya majibu, hebu ngoja niende kwa Evans anaposali immediately, sina haja ya kupoteza. Nilikuja hata na x-ray zangu hapa ndani. Evans amenishuhudia sana, lakini tu ilikuwa ni kwamba ninachelewa, najifanya niko busy, najifanya na vitu vingi.
Ndiyo.
Sasa lakini this time nikaona hapana, haiwezekani. Sitaki kufanya vitu kwa mazoea, ni lazima nisikilize hata na wenzangu wananiambia nini. Sasa nikasema lazima ninapotoka hospitali tu immediately ninaondoka na Evans. Na Evans akaja kunichukua Aga Khan. Alivyokuja na gari ananichukua, nikajikuta naishiwa nguvu, hata kwenye gari siwezi kupanda.
Ndiyo.
Sasa ninapanda kwenye gari, napanda kinyume nyume, napanda kinyume nyume, hata siwezi kunyanyua mguu, hali inazidi kuwa mbaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikapanda, nikaambia Evans, hali yangu ni mbaya, hali.
Pale madaktari walivyokuwa wamekupima walisema ni nini ambacho kinasababisha upate stroke na kuishiwa nguvu?
Na shida ilikuwa kwenye ubongo, ndio shida ilikuwa kwenye ubongo.
Ndiyo.
Kuna tatizo ambalo wanasema kama kuna damu ilikuwa imevia. Nikatoka na Evans pale, lakini niko na Evans, niko kwenye gari la Evans, hali inazidi kubadilika, inazidi kubadilika kabisa, yani hata sijielewi. Nikamwambia Evans, naomba tupitie mahali nichukue kitu nile, wakati tunaenda huko kanisani angalau nipate kitu nile. Lakini niko kwenye gari nalala, naambia Evans, hapa ninaumwa sana, ninaumwa sana Evans. Basi Evans akaniambia usijali, huko tunakoenda ni solution, huko tunakoenda ni solution.
Mpe Mungu sifa na utukufu zaidi na zaidi.
Wanaojua,
Tukaingia hapa kanisani, tukakaa nyuma kule. Tulipokaa nyuma tukakuta mtumishi anaombea watu hapa mbele. Tulipokaa nyuma pale na Evans, nikaanza kusikia mguu unaanza tena. Nikishaanza kuona mguu unaanza, ninajua kabisa ile kitu inarudi. Nikamwambia Evans, ile kitu inarudi tena, inarudi.
yani unaanza kusikia ganzi. Ndiyo.
Tumshangilie Mungu kwa sifa na utukufu wake. Mungu anajidhihirisha, Mungu anatenda. Tumshangilie Mungu anatenda. Tumshangilie Mungu, wana wa Mungu.
Tunafahamiana naye siku nyingi, hata nilipokuwa nimelazwa dukani nilimpigia simu.
Ndio. Ndio.
Hata wakati nilipopata shida usiku nilimpigia simu. Asubuhi yake shida iliponianza, akaniambia kimbia haraka sana hospitali, kimbia haraka, usikae tena, umechelewa. Ndio nikakimbia haraka dukani. Sikujua kama kuna madaktari, sikujua kama kuna madaktari hapa. Nimekutana, kumbe kuna watu wengi wananijua. Wengine walikuwa wateja wangu wa KCB hapa, wengine walikuwa ni marafiki zangu wako hapa, nimekutana nao na nimeshangaa kama kuna watu wengi wananijua hapa. Sasa nimefurahi, nimefurahi sana, nimefurahi.
Kwa majina anaitwa Dr. Phineas Makubi, daktari niko hospitali ya kanda Bugando. Walter Lema nimemfahamu kuanzia mwaka 2015 kipindi nimeanza kupractice udaktari na hospitali private nilikuwa nafanya kazi, alikuwa ni mteja wetu na familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo tulikuwa tunawatibu pale kwenye hospitali yetu hiyo ya private. Therefore, mara nyingi alikuwa na mawasiliano yangu, changamoto yoyote ya familia ya kwake binafsi alikuwa ananihusisha. Kwa hiyo nilikuwa kama namsaidia na mtibu kama daktari wa familia pia kwa upande mwingine. So ilikuwa ni usiku siku moja alinieleza, sababu najua alikuwa ni mgonjwa ambaye ana shida ya pressure. Alinieleza, daktari, nimepitiliza, nimekunywa vidonge viwili vya badala ya kimoja nilivyoelekezwa. Nikampa maelekezo pale, ila nikamwambia inabidi kesho asubuhi uende hospitalini. Kesho asubuhi akaniambia, daktari, napata kizunguzungu, nashindwa, sielewi. Kamwambia hapana, sasa kama ni hiyo shida unaona bado inaendelea, kwa kuwa kumekucha asubuhi, kimbia hospitalini ili wajiridhishe kuna changamoto gani ambayo imekukumba. Baada ya hivyo, bahati mbaya pia sikuweza kumfuatilia sababu nilikuwa bize bize kidogo, na yeye bahati mbaya pia kuweza kunipa feedback kilichoendelea. Nimeshangaa leo nimemkuta kwenye kanisa la Mtume Paulo. Nashukuru sana sababu hapa umefika mahali sahihi. Hii ni sehemu ambayo watu wengi sisi tumeponea. Mimi mwenyewe nilikuwa na shida ya changamoto ya moyo, lakini baada ya kuguswa na mtume wa Mungu Dr. Wilbard Mpapi, mpaka sasa hivi sina changamoto hiyo.